Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baada ya kuitizama na kuiangalia klipu ya ndugu yetu Muhammad Bachu aliyonifanyia radhi jana, nimegundua kwamba huyu ndugu yetu ana tatizo la uelewa, ana tatizo la ufahamu katika masala ya dini na uchache wa elimu pia unachangia. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nimeitizama klipu yake yote, nimekuta kwamba ile klipu imebeba takriban nukta tatu au point tatu peke yake. Pointi ya kwanza anadai ya kwamba mimi nimemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo, wa naudhu billahi min dhalika, kwa kuwa nimesema dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kwa ajili ya vile vijiti, tasbihi zake ziwafae wale waliozikwa, na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa moja kwa moja kuwaombea wale waliozikwa, aliombea zile vijiti tasbihi zake ziwafae. Imekuwa huo ni urongo kwangu. Kwa hiyo tutazungumza masala hayo na tutatoa na ushahidi. Suala la pili ni suala la tasbih. Anasema kwamba mimi nilisema vitu vilivyokufa havileti tena tasbihi. Mti ukishakatwakatwa, ukishakuwa vipande vipande, ushakufa ule mti, hauna tena roho, hauko tena hai, na kwa hauleti tena tasbihi. Akasema hapana, kila kitu kinaleta tasbihi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ama wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kila kitu kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri masala ya tasbihi ndugu yangu hajaelewa bado. Pia leo nafikiri tutabidi tumsomeshe masala haya. Na pointi ya tatu ni masala ya wanawazuoni. Anasema kwamba maadamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja ipo wazi kabisa, na hadithi ya Jabir imekuja kusahihisha kabisa kwamba wale marehemu au wale waliozikwa walinufaika na dua ya Mtume wala sio vijiti. Na dua ya Mtume ilikuwa imewekewa muda maalumu, muda wake utakoma baada ya zile vijiti kukauka, lakini sio tasbihi za vijiti kama alivyodai. Kwa hiyo akasema hadithi za Mtume zilipokuja zimeshapambanua, kwa hiyo hakuna maneno ya mwanachuoni yoyote yatakayokuja yatakuwa na nguvu zaidi kuliko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa hadithi ya Jabir. Kwa ajili hiyo tutachukua mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya swala hili. Nafikiri pia swala hili hajalielewa, pia nitamfahamisha. Nafikiri klipu hii ikiwa hatafahamu haya masala ndugu yangu, basi itakuwa sasa ni inadi na kusudi. Unafanya inadi ndugu yangu Muhammad Bachu na kusudi. Maanake najaribu kukufahamisha, lakini kama wewe unafanya kusudi zako. Sasa wacha tuchambue haya masala. Suala la kwanza kabisa ni suala la kwamba mimi nimemsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo. Allah nihifadhi, wa na'udhu billahi min dhalika. Siwezi kabisa kusubutu kufanya kitu kama hicho. Mimi nimesema dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiomba ni dua ya kuviombea vile vijiti, tasbihi zake ziwafae wale waliokufa, kwa sababu tasbihi zinapokuwa zinaendelea, tasbihi zile huwa ni za moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala huwa hazina malengo yote, yani hazipiti kokote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziombea tasbihi za zile vijiti ili ziwafae wale waliokufa. Ndugu yetu akasema hapana. Sasa masala niliyozungumza mimi, nilizungumza kusherehesha maneno ya al-Imam An-Nawawi alipoeleza masala hiyo dua. Sasa ndugu yangu sijui hakuelewa ama hakufahamu. Mimi sikusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi yake, nimeomba dua, dua hii nimeombea hivi vijiti, tasbihi zake zisiende kwa Allah moja kwa moja, zipitie kwanza kwa hawa marehemu ili ziwafae. Sikusema Mtume amesema bwana, wala sikumbandika Mtume maneno ya urongo bwana Bachu. Hebu niondoshe katika hiyo dhima. Mimi nimesema maneno ya Ibn Hajar, maneno ya al-Imamu Nawawi aliposema kama Mtume ameomba dua, nikasema ufahamu wa haya maneno ya al-Imamu Nawawi wewe hujauelewa, hujaelewa maneno ya al-Imamu Nawawi. Al-Imamu Nawawi ufahamu wa maneno yake ni kwamba Mtume kweli ameomba dua, lakini dua hii ina concern hizi vijiti na ina concern tasbihi ziwafae. Na nikisema tasbihi ziwafae, maana yake tasbihi ziwe zitakuwa zenye kuwanufaisha wale waliokufa. Kwa hiyo hata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam angeliwaombea wale, dua ya Mtume ingeliwafaa wale mpaka yaumul qiyama.
Lakini kwa kuwa dua ya Mtume haikuwa iko through, dua ya Mtume sallam haikuwa iko through kwamba amewaombea wale moja kwa moja, alikonsanisha kwa zile vijiti kwamba tasbihi ziwafae waliokufa, ndio ikawa sasa ile dua imeshirikisha vijiti, na vijiti tasbihi zake zitakuwa haziko through, zitakuwa tasbihi zile ni kwa manufaa na kuwasaidia wale waliokufa. Kwa hiyo hiyo ndio ufahamu wa wanazuoni, na hiyo ni tafsiri ya al-Imam Ibn Kathir. Ukienda hata katika tafsiri ya al-Imam Al-Qurtubi, ukienda ukisoma hiyo tafsiri yake katika neno wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hiyo hiyo hayo maelezo yaliyoelezwa na al-Imam Ibn Kathir utayapata maelezo kama hayo pia al-Imam Al-Qurtubi ameyaeleza kwa namna yake. Sasa niambie, na hawa pia wamemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo? Ni ufahamu. Mimi natumia lugha ya kukufahamisha na kukuelewesha, si maana kwamba Mtume alisema hivyo. Nakwambia maana na mafhumu ya hadithi ni hivi. Kwa hiyo mimi sijamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo bwana. Usiniekelee maneno kwa mdomo ambayo sijayasema bwana, utabeba dhima wewe. Suala la pili kwamba kila kitu kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala hata vilivyokufa. Nikakwambia wewe una maana hujaelewa masala ya tasbihi vizuri. Kuna tasbihi ya vitu vilivyokuwa hai na kuna tasbihi ya vitu ambavyo kwamba vimekufa. Hizi ni vitu viwili tofauti, ni tasbihi mbili tofauti. Ukienda ukisoma masala ya tasbihi utaelewa masala haya. Nenda kasome masala ya tasbihi, uzisome tasbihi at-tasbihu al-awali wa tasbihu al-fitri, ukazisoma masala haya. Tasbihi za vitu ambavyo kwamba viko hai, vina uhai, na tasbihi za vitu ambavyo kwamba vimeshakufa. Zinakuwa vipi tasbihi hizi? Zinakuwa si tasbihi aina moja, ni tasbihi aina mbili tofauti. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ndivyo ilivyokuja katika ufahamu wa wanawazuoni. Tasbihi za vitu vilivyokuwa hai ni zile tasbihi za kiasilia, subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah, subhanallah, subhanallah wa bihamdihi, ambayo maneno hayo hutamkwa na binadamu, maneno hayo hutamkwa na wanyama, hutamkwa na miti. Ile miti ile inapovuma ni tasbihi ile. Kila kinachofanyika chenye haraka na chenye uhai huwa kinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasbihi ya kiasilia, subhanallah, subhanallah bihamdi, yale maneno ya tasbihi ambayo kwamba ni maneno ya kiasli. Viumbe vyote vyenye uhai huwa vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala kwa tasbihi ya kiasilia. Nenda kasoma masala ya zile tasbihi, atasbihu alawali. Ukienda ukisoma kuna masala ya tasbihu alfitri, tasbihi ya vitu ambavyo kwamba vimekufa. Hii ni tasbihi nyingine. Sasa tasbihi ni huwa ni tasbihi ya ule umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hivi vitu na tawadhu ya hizi vitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hivi vitu vikishakufa inakuwa tasbihi yake ni tofauti na ile tasbihi ya vitu vilivyokuwa hai. Hivi havisemi tena subhanallah. Hivi vitu vilivyokufa havisemi tena subhanallah. Hivi vitu, kitu kinachofanyika vilivyokufa sasa vinabaki katika taatullahi, vinabaki katika ile milki ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufalme wake, vinakuwa viko chini ya amri ya Allah na vinasubiri amri ya Allah subhanahu wa ta'ala anytime viambiwe viwe kitu fulani au vifanyike jambo fulani. Kwa hiyo viko katika toa, kule kuwa katika toa yake na kuwa katika unyenyekevu wake wa Allah ndio tasbihi yake. Kwa hiyo mti unapokuwa hai, ule mti unapokuwa hai unamsabih Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi moja kwa moja, hata kama hautingishiki, maadamu ni mbichi, unamsabih Allah kwa tasbihi ya asilia, maadamu ule mti una uhai ndani yake. Ukifa ule mti ukishakauka, inatoka ile tasbihi ya mwanzo inaingia kwenye tasbihi ya pili sasa, katika ile kuwa ni miliki ya Allah na inasubiri amri ya Allah, na kila wakati inakuwa sasa inasubiri ile Allah subhanahu wa ta'ala aiamrishe kitu fulani na ifuate, inabaki katika miliki. Na tasbihi hiyo ya pili ndio tasbihi ambayo kwamba inakusanya kila kitu. Hiyo tasbihi ya pili ya tasbihi alfitri hiyo inakusanya kila kitu, inakusanya mpaka hizi simu zetu, mpaka makafiri. Utasema makafiri wanamsabi Allah, hawamsabi Allah, lakini makafiri wanapokuwa wamelala viungo vyao, au wanapokuwa wako macho, wanatembea, wanafanya shughuli zao, wao wanatumia viungo vyao kumfanyia mambo mabaya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini viungo vyao kwa kuwa ni viungo viko innocent vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu eh? Lakini tasbihi yenyewe si tasbihi ile subhanallah.
Hii ni tasbihi ambayo kwamba inasubiri amri. Allah viamrishe tu, wewe mkono usifanye tena kazi, yule mtu pale pale anapata mkono wake ufanye kazi. Ile amri ya Allah inasubiriwa na vile viungo na vile viungo vya ule ule kafiri, lakini bado viko katika toa ya Allah. Umefahamu eh? Masanamu hayana tena tasbihi ya subhanallah, lakini yale masanamu yako katika taatillahi, maana yanasubiri Allah akiamrisha jambo yanaweza kuporomoka yote, lakini hayafanyi tena tasbihi ile ya asilia ile subhanallah, hayafanyi. Na binadamu anapokufa mwili wake unabaki bado unafanya tasbihi, lakini tasbihi yenyewe si tasbihi ya subhanallah, tasbihi ya mwili ambayo sasa ushakuwa ni maiti, huyu ni mwili. Tasbihi inakuwa ni amri ya Allah, upate wadudu, uharibike mwili, kule kupata wadudu ule mwili, kuharibika mwili, kufanyika hivi, au mwili kuhifadhika usiharibike, au chochote kile kitakachotokea ni amri ya Allah. Kwa hiyo kile kiungo, kile kiumbe au ile makhlukati ambayo kwamba imeshakufa inakuwa katika twaa ya Allah, ile ndio tasbihi yake. Sasa umeelewa sasa ndugu yangu hapo masala ya tasbihi vizuri bachu. Sasa masala haya ndio pale nikakwambia ile miti Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maadamu ni bibichi, hawa watu wapate kunufaika nayo, hawa watu watapata kukhafifishwa adhabu maadamu hii miti ni mibichi. Ikifa hii miti itakuwa haiwezi tena kuleta ile tasbihi ya asilia ya subhanallah, kwa sababu ishakufa, itakuwa sasa iko katika taatullah, tasbihi yake itakuwa ni ile taatullah basi, ama taatullah khalas. Sijui kama umeelewa vizuri masala ya tasbihi. Suala la mwisho ni suala lililozungumza masala ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hadithi imekuja ishafafanua Mtume aliomba dua. Kwa hiyo kauli za wanawazuoni hazina tena nguvu hapa. Ndugu yangu, unafanya makosa kusema hivyo, unafanya makosa makubwa sana. Maneno ya wanawazuoni ni ufahamu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili uyafahamu maneno ya Mtume lazima upitie kwa wanawazuoni. Wewe huwezi kuja na kauli zako kwa kichwa chako moja kwa moja kwa Mtume, hapana, lazima upitie kwa wanazuoni. Na hivyo ndivyo anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka hadithi yake Rasulullah aliposema al-ulamau warathatul anbiyai, hawa maulama hawa wanawazuoni ndio warithi wa mitume. Maana mitume hawakurithi mali wala mapesa wala nini, kurithi ilmu, kurithi dini. Kwa hiyo nyinyi mupate dini ya kiasulia, dini ya uhakika. Vipi alifanya Mtume? Usahihi ni upi? Lazima tupitie kwa wanazuoni, na katika wanazuoni lazima ufanye kiasi. Umekuta wanazuoni watatu wamesema hivi, umekuta wanazuoni 100 wamesema hivi, basi usawa ni kufuata wale 100. Lakini ukifuata hawa watatu huna makosa, ila huna haki wewe, huna haki ya kuwalaumu hawa wanazuoni 100. Na ukiwa katika wanazuoni 100 huna haki ya kuwalaumu wanazuoni watatu, kwa sababu wote kwa mujibu wa kauli ya Mtume sallam ni warathatul anbiya. Suala Ibn Hajar mmoja amekosa ni sawa, lakini wanazuoni kama amekosa Ibn Hajar, ametoka mwanachuoni mwingine amemsahihisha na kauli za wanazuoni zikaja zikarekebisha masala yale, hapo ni sawa, hatuna mushkili. Lakini wanazuoni wametoka mmoja wawili, ninakuletea vitabu mbalimbali, nimekuletea wanazuoni wa Kimalikia, Nimekuletea vitabu vya wanazuoni wa Kishafi, vitabu vya wanazuoni wa Kihanafi, wanazuoni wa Kihanabila, Nimekuletea kina Al-Muharrar zile, nimekuletea vitabu mbalimbali, Al-Mughni na vinginevyo, vote nimekuletea ili mradi kuonyesha wanawazuoni wote wamekubaliana hili swala. Wewe wasema hakuna swala hili, hata kama wanazuoni milioni 1 watakuja, mimi nitabaki na hadithi ya Mtume. Hadithi hiyo kwa uelewa wa nani? Wewe unaoelewa wa kuielewa hadithi kando na wanazuoni. Na ukisema ufuata kauli, mathalan nafuata kauli ya Ibn Rajab, Ibn Rajab ni mmoja, fuata tena Ibn Taymiyyah, engeza na mwingine na Muhammad Abdul Wahhab, engeza na Fauzani, wafikia hata watano au 10. Upande wa pili kuna wanazuoni 200 300. Huwezi kusimama msimamo wa kina Fauzani lakini Ibn Rajab ukawakashifu hawa au ukawakataa hawa, au ukasimama kwa hawa ukawakashifu hawa. Hufai kufanya kitu kama hicho. Lazima wanazuoni wapewe heshima yao na wapewe daraja yao. Kwa hiyo watakao wafuata wanawazuoni wakasoma Qur'ani ya makaburini wako sahihi. Watakao wafuata wanazuoni hao wengine wakasema sisi hatusomi, sisi kama sisi hatusomi, Wako sahihi, lakini kuyapinga, kule kuyapinga kusema hili halifai, alokupa mamlaka hayo nani? Wewe si mtume, wewe si swahaba. Yule alokupa mamlaka kusema lenu nyinyi halifai, lifaalo ni langu mimi, hili lenu nyinyi rejected, langu mimi accepted. Alokupa sulta hiyo ni nani? Wakati wale ambao kwamba wewe unasema rejected, wamekataliwa, hao waliokataliwa ni watu ambao kwamba ni wanawazuoni wakubwa, na hao wanaotegemea wewe kwamba limekubaliwa lako ni wanawazuoni pia. Sasa kwa nini usimame kwa mlengo mmoja ukawakatalia wengine? Alokupa nguvu hiyo na hoja hizo ni nani? Usifanye mambo hayo bwana Muhammad Bachu. Hebu punguza udo kama kitu ufahamu masala ya dini, masala ya tasbihi huyaelewi, huyafahamu, tuulize, tutakufundisha, tutakuelewesha. Unafahamu? Sema kitu sijui, tutakufahamisha. Lakini haya masala ya kuja mtandaoni kutuambia umemsingizia mtume, umesema maneno ya urongo, umekaribia kusema kufuru. Kufuru zisemavyo ni wewe. Wewe ndio umesema kufuru ngapi umesema wewe? Umeshakufurisha wanawazuoni wangapi? Wewe juzi tu umesema kwamba Imam Ibn Hajar al-Asqalani amekosa, maneno yake ni mabovu. Kuyaita maneno ya mwana wa chuoni mkubwa Imam Ibn Hajar kwamba ni maneno mabovu, alokupa mamlaka ya kusema hivyo ni nani? Hata wanawazuoni, hata hao kina Fauzani na kina Ibn Uthaymeen hawawezi kuthubutu, na kina Albani kuthubutu katika mdomo yao wakasema Ibn Hajar maneno yake ni mabovu, maneno yake ni mabaya. Hakuna mwanachuoni atasema maneno hayo. Kama hufuati msimamo wa wanachuoni usifuate, hujalazimishwa. Lakini kule kuyapinga na kuyakejeli na kuyadharau hao maneno mabovu, msingi mbovu. Nikakwambia basi kama maneno ya Ibn Hajar ni mabovu, ni msingi mbovu, haya na hawa wanachuoni wengine nikakuletea madhehebu mbalimbali kutoka madhehebu ya Kishafi kina Imam Suyuti, nikakuletea kina Muharrar zile madhehebu ya Kimalikia, nikakuletea mpaka Al-Qurtubi maneno yake, wa wanazuoni mbalimbali. Basi hawa wote watakuwa wamekosa, uliopata ni wewe. Sasa basi wewe utabidi ujenge sanamu lako sasa na utangazwe rasmi uliofika kwenye kiwewe na mwisho wa bahari. Maana watu hajafika kwenye mwisho wa bahari toka bahari iumbwe. Wewe binadamu aina gani? Hebu elewa ninachokisema ndugu yangu, usizunguke ukaja na maneno ya kiajabu ajabu hapa kuja kunipandikizia maneno bwana. Ala, kama una maneno ya kimsingi ya kielimu lete, tutajadili, tutazungumza. Huna maneno, wacha, ingia mada nyingine, ingia masala mengine, tutayazungumza, tutajadili. Lakini using'ang'anie kitu ambacho huna ufahamu nacho, using'ang'anie kitu ambacho kwamba huna uelewa nacho. Usichokielewa, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ulikuwa huyajui masala ya tasbihi, nimekufahamisha. Nenda kaseme hayafai, nitakuja kukuletea hoja hapa na dalili, utakimbia wewe. Wewe unafikiri mimi nikizungumza hapa kuzungumza tu vitu vikawa vinajileta tu kama mbe naota? Mimi nishafanya bahthi zangu, nikija kizungumza huwa naelewa nasema nini. Nasubiri tu uguse zile tune, uguse tu ile button, nikuletee ushahidi. Haya, njoo ufuruge sasa. Kisha unaambia mimi utakuja na wanazuoni, utakuja kuyajibu maneno ya wanazuoni ambao kama nimeyasoma. Wewe umjibu mwanachuoni gani? Wewe ni mtukanaji, wewe ni njoo watukana wanachuoni, tutakubali kwa sababu wewe ni mtukanaji. Lakini kumjibu mwanachuoni, huna ubavu wa kumjibu mwanachuoni wala huna nguvu ya kumjibu mwanachuoni. Kwa hiyo usituzungushe hapa, usituzungushe kabisa. Ufidhuli wako tushaujua. Kwa hiyo sasa njoo na hoja. Huna hoja, kaa kimya, mpelekee dua mzee wako, useme Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Hiyo ni bora zaidi kumpelekea dua mzee wako kuliko kuja kubidishana maneno na kubandikisha watu maneno ya urongo ya kusema tumemzulia mtume na tumefanya kufuru ya tasbihi, kumbe wewe ndio huyaelewi masala haya. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.